Mambo vipi popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi chako cha Mjasiriamali kupitia channel ya UK Swahili Channel. Naitwa Omar Hussein na leo katika kipindi chetu nimepata mjasiriamali kwa jina la almaruf Famau, lakini sisi tupate kumjua tu Famau ni nani, kazi zake ni zipi. Famau, karibu sana katika kipindi chetu cha Mjasiriamali.
Oh, asante sana brother Omi. Mi jina langu naitwa Famau Ahmed Naji, ni mkazi wa Leicester na biashara yangu ni we are shipping agents ambao tuko based in Leicester.
Okay. Unapozungumzia shipping agents ambao mko based in Leicester, labda mna ship kitu gani?
Okay, kwanza naweza kuambia kuwa we are cargo company ambao tunafanya door to door.
Okay.
Hiyo ndio our main line ambao tunatumana mizigo ya watu East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania and Uganda, ambao tuko na service mbili. Huduma ambao tunatoa ni by air na huduma nyingine tunatoa by sea.
Okay.
Na nikisemea kuwa ni shipping agents, pia tuna order containers for our clients at the same time.
All right.
Kama mtu anataka kutuma gari ama anataka kutuma bidhaa zake, tunaweza kumwodea container yake akaja aka load katika sehemu yetu ambayo tuko na facilities ya storage services at the same time, ambapo mtu anaweza kuja akaweka bidhaa zake kwa muda ule ambao anaona atakuwa tayari kusafirisha mali yake.
Okay.
Na yeah, hiyo ndio service ambayo tuko nazo, ambao ni ya kutuma mizigo ya watu binafsi, na pia mtu kama mwenyewe anataka kutumana mzigo wake tunaweza tukampangia, tukamfacilitate with everything, yeah.
Okay, kampuni yako inaitwaje?
Sisi kampuni yetu inaitwa Swiss Canal Freight Limited ambayo ni family business.
Okay.
Tumekuwa katika hii kazi kwa muda takriban kuanzia mwaka 2008 na tuko na branch Kenya pia ndio, lakini main office iko hapa Leicester.
Okay. Main office iko hapa Leicester.
Yeah.
Mbali na hapa Leicester, labda Europe mna branch sehemu nyingine yoyote?
Europe hatuja kuwa na branch, but kama mtu anataka kuchukua mzigo wake, kuchukuliwa mzigo wake kutoka sehemu nyingine ya Europe, tuna arrange ambao tuna kitu ambao tunafanya tuna outsource kwa sababu hatuna office, so tuna outsource with other companies ambayo ni courier companies ambayo tuna arrange mzigo wake unakuja mpaka hapa.
Okay. Ukubwa wa kampuni yako au kampuni yenu ni ukubwa gani? Yaani nakusudia labda mmeajiri watu wangapi, ofisi zenu, tunajua ofisi ziko hapa Leicester na kazi za ama au mloajiri labda ni watu ambao wanafanya kazi za kujiajiri ama mnawapa mishahara?
Okay, tuko wale ambao tuko hapa, tuko watu karibu watatu ama wanne, lakini wale ambao tunawahitaji kwa kazi tunawaweka kama part time, tunawaleta, tunawafanya kazi, tunawalipa pesa yao.
Okay.
Na tukienda sehemu ya Kenya ambapo tuko na branch, ndio tuko na wafanyikazi hapo ambao ndio wanashughulikia huko.
Okay, sawa. Umesema mnakuwa mna pia watu wanaotaka kusafirisha makontena wanakuwa wanasafirisha. Sasa kama tuseme ofisi iko Kenya na umesema unapeleka all over East Africa. Kama kuna mtu ambaye anataka, kuna mzigo labda watu wawili, mmoja anataka kupeleka Kenya na mwingine labda let's say Zanzibar. Ikitokezea hiyo labda mnafanyaje? Mnachukua container moja ama mnaweza mkawa mna share mnachukua container mbili tofauti?
Okay, mara nyingi Zanzibar wanapeleka mizigo yao ama bidhaa zao Zanzibar.
Okay.
Na Kenya wanapeleka bidhaa zao kwa sababu ya logistics inakuwa ngumu mtu kuweka mzigo wake nusu wa Zanzibar na nusu wa Kenya kisha upeleke Kenya.
Nusu.
Ama uchukue nusu mzigo nusu wa Kenya na wa Zanzibar uchanganye kwa kontena moja upeleke Zanzibar, kisha itakuwa kidogo, itakuwa kuna ugumu fulani pale, ushaona, na cost itakuwa juu pia, ushaona.
Na cost itakuwa juu.
Ndio mara nyingi wengi huwa wanatumana mizigo yao, mtu full container anatumana Zanzibar ama anatumana Kenya ama anatumana any other part of Africa, West Africa pia tunapeleka, ushaona, Burundi, Sierra Leone, Gambia, wote wateja wao ambao tuko nao.
Okay. Na hizi za door to door mnapeleka kwa njia ya ndege, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo zinakuwa vile vile mnapeleka all over kama ulivyosema West Africa na East Africa, ama ni kwa zinaenda Kenya tu?
Sana zinaenda East Africa.
East Africa.
Ni tunapeleka Kenya na ambapo ni Uganda, Tanzania, Dar es Salaam, na soon inshallah tutaanza kupeleka Zanzibar ambayo iko kwenye pipeline, maybe very soon inshallah.
Inshallah. Okay. Watu wanapotaka kufanya kazi na nyinyi, njia gani wanapitia kuwasiliana na nyinyi?
Tuko na website yetu ambayo iko active. At the same time tuna advertise through hizi social media, na utapata wateja wengi tunaopata sisi ni word of mouth.
Okay. Okay.
Wale customers ambao tumedeal nao na wameridhika na ile huduma ambao tumewapatia ndio wanaturefer kwetu, ushaona. So wateja wengi ni ambao wamekuwa referred kwetu na macustomers ambao tumewapatia huduma.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo wateja wengi tuseme ni wa East Africa ama no, hawa wa West Africa pia wanakuwa referred na hawa wa East Africa kwa ajili ya kupeleka mizigo.
Wateja wengi ni kutoka West Africa, pia kutoka East Africa pia, wote ambao wanakuja na kutaka kuulizia kulingana vile wamekuwa referred, endeni sehemu fulani, ama unapigiwa simu, bwana, nimepewa namba yako na mtu fulani, mnafanya hii service please, nataka more information, ndio tunawapatia, ndio biashara inaendelea.
Okay. Mnafanya shipping within Europe?
Within Europe hapana, hatuna customers ambao wanapeleka Europe, hatujafika, maybe hatujui baadaye huko.
Okay. Sawa, unajua katika kazi zote ya kuajiriwa na kujiajiri pia inakuwa haikosi changamoto. Labda nyinyi katika kampuni yenu changamoto gani ambazo zinakusumbueni sana?
Changamoto, unajua katika maisha, wacha biashara, maisha ya kawaida tu, changamoto hazikosekani.
Sawa sawa.
Na changamoto kubwa ambayo sisi tunajaribu kushughulikia ni kumridhisha yule mteja.
Okay.
Hiyo ndio changamoto. Tunahakikisha kuwa tumempatia huduma ambayo atafurahi. Na saa ingine unapata wateja wanakasirika kulingana na huduma ambayo umempatia, pengine hakuridhika. Hizo ni katika hali ya biashara. Na changamoto nyingine ni kuwa tunajaribu yani kuimprove pale tunapoona kuna weakness fulani tumezikabili.
Ndio.
Ushaona, ni kutafuta njia ya kuboresha, njia ya kurekebisha, njia ya kuhakikisha ile ambayo imetokezea ama makosa ambayo yametokezea yarekebishike kwa mara moja.
Sawa. Kuna wajasiriamali wengi waliokuja hapa, ukiwazungumzia au ukiwauliza swala la changamoto, most of them wanasema changamoto zao ni customer katika malipo. Labda wewe hii umeshakutana nayo?
Unajua katika biashara ziko changamoto za malipo ambazo pengine mteja atachelewa kukulipa, na ambapo jambo kama hilo inafanya mambo yanaenda polepole. Ushaona, pengine kutaka kulipa zile gharama, na kuna wateja wengine ambao pengine utawaamini, watakwambia watakulipa, mara hawakulipi ama wanachelewa kulipa.
Ndio.
Ushaona, lakini tunajaribu yani kuweka zile principles ya biashara.
Okay.
Ukiweka principles ambayo from beginning Umeelewana na mteja, na most of the time kwa kazi yetu huwezi, kwa sababu we provide services to our clients, shona.
Ndio.
Na tuseme mtu ametuma, ametaka kutuma, ameorder container yake, tumeorder container yake, imekuja, amepakia, amesafirisha. Sasa hawezi kupata ile document mpaka alipe ile pesa.
Okay.
Ona.
Mm.
Sasa kidogo hapo wanakuwa mtu kama imemgharimu tuseme biashara yake, mali yake paundi 20,000, kisha gharama yake pesa ndogo za 2,000 ama 3,000, awache zile zipotee. Ushaona?
Si rahisi ya.
So sio rahisi, ushaona?
Ndio. Ah.
Atakuchelewesha, lakini atafanya bidii ya kulipa. Lakini wako wale ambao wanakuchelewesha kulipa zile pesa, ama wengine hawakulipi, ushaona?
Mm.
Lakini sasa hiyo ndo katika zile changamoto nikakwambia, mahali ambapo kuna weakness tunajaribu kurekebisha.
Sasa.
Sasa mahali kama hiyo isi happen tena, utajua vipi utadeal na yule mteja baadaye, ama mteja yote baadaye, utakuwa umeweka zile boundaries zako, kwa mimi kazi yangu nafanya hivi na hivi, unamwelesha kutoka kitambo.
Okay. Okay. Labda katika kampuni yenu mshawahi kutizama kuna kampuni nyingine ambazo wanafanya service kama zenu, mkaona hawa ndio competitors wenu ama?
Wako wengi, wako wengi, na utapata hata wateja wengine baada ya kuwa wamekuwa referred kwetu, atakwambia ni kuna kampuni nyingine wana charge less, wako hivi wako hivi, lakini sasa kila mmoja inategemea ile service ambayo you provide. Ona, kila mmoja ameweka ile kiwango chake cha yani vile ataendesha biashara yake.
Mm.
Ushaona, unaweza kwenda kwa mtu ambaye pengine anakuitisha pesa kidogo, lakini service yake is poor.
Ndio. Mm.
Ushaona, siwezi kusema ni poor, but pengine service yake hairidhishi kama wengine.
Ndio. Sasa.
Utaona kama upande wa logistics especially, kama mimi yani miaka mingi nimefanya kwa upande wa logistics, hizi courier companies ambazo nimefanya hapa, nimefanya na Yodel, nimefanya na DHL, nimefanya na FedEx, nimefanya na TNT.
Okay. Mm. Okay. Na uko vizuri.
Sasa ile experience ambayo niko nayo, najua hizi kuna company DHL maybe they're expensive kuliko wale wengine.
Ndio.
Kisha kuna wale ambao ni private companies ambao ni kampuni ndogo ndogo, lakini wana provide same service kama vile DHL, but DHL wana charge more than hao wengine, lakini the service is the same.
Mm. Kama DHL, right. Au wengine.
Kama wanataka cargo yako ama parcel yako ipelekwe London, atakuchaji paundi 10, ataipeleka.
Ndio.
Lakini ukienda kwa DHL maybe atakuchaji £20.
Mm.
Ushaona? So tunapata zile wako competitors ambao wanafanya kazi kama hizi na wanapeleka Afrika, but kila mmoja anafanya bidii kulingana na uwezo wake. Ushaona?
Mm. Sasa umetaja hizo kampuni ulizofanya nazo kama Yodel na wengine kina TNT na nani. Kitu gani ambacho kilikufanya uachane nao hao, labda ukaamua kuingia kwenye hii biashara ya wewe sasa kufungua kampuni?
Kusema kweli, yani mimi nilikuwa nimeajiriwa, niliacha kazi yangu ambayo nilikuwa permanent job, nika resign 2008.
Mm.
Hapo ndo niliingia, nilikuwa nafanya biashara lakini ikawa huku nimeandikwa, lakini ikawa hakuna time, so nika decide niache nifanye biashara zenyewe na family, ndugu zangu, na nikaanza kazi ya kwanza ya courier nikafanya na Yodel,
Ndio. Okay.
nikapata hiyo experience. From then nikawa mi nikitoka Yodel mara naenda FedEx.
Mm.
Wale ambao wakuwa wanafanya pale, mabosi zangu wanachukua contract, wananichukua nafanya, naenda TNT, nakuwa self employed.
Okay.
Kuna kampuni moja inaitwa Panther ambayo iko Northampton, nimefanya na jamaa wengi pia.
Yeah.
So ile experience ya courier services ikawa
Imekujaa.
imenijaa exactly, ushaona.
Ah.
Sasa ndio ikawa Nimeishikilia sana, especially door to door. Hata nyumbani pia nimefungua company ya courier ambayo inaitwa Burak Courier Services.
Ambayo hii ina link na hii au iko completely different?
Ina link na ni sister company, yote ni moja yani, lakini sasa vile ni nyumbani wanafanya door to door services.
Okay, all right. Ni moja. Okay, sawa sawa.
Ushaona, kuna watu wana pikipiki wanachukua cargo parcel, una deliver manyumbani, out of town, nationwide pia.
Wanadeliver majumbani. Okay.
Tumeanza kama mwaka, this my second year now.
Okay, mashallah.
Yeah.
Okay. Tutizame labda mfumo mzima wa biashara za kujiajiri, kwa sababu tumeita wajasiriamali kwa sababu tunahisi kuna watu ambao wako wavivu au kuna watu ambao wamenogewa na swala la kuajiriwa tu. Yaani ukimwambia bwana jaribu biashara, anahisi labda itakuwa pesa yangu inapotea nikianzisha. Labda wewe kwa kuwa umechukua hiyo riski, unawaambia nini watu ambao labda wanataka kujiajiri?
Kusema la kweli, hiyo ni jambo moja ambalo mimi huliongelea sana kwa wenzangu ambao wanafanya biashara na wale ambao wameajiriwa. Okay, kuna category tofauti. Kuna wale watu ambao hawako na ile yani akili kuwa yeye anataka kufanya biashara, haiko kabisa katika akili yake, hata afikirii yani yeye anajua anaishi, anafanya kazi, ameandikwa, anafanya basi.
Hakuna.
Na kuna yule mtu mwingine ambaye anatamani kufanya biashara, pengine anao akili, anao ideas, anataka kufanya, pengine changamoto, pengine atakwambia financially.
Ndio.
Utapata mtu mwingine naye financially yuko stable, lakini hana ideas.
Iko. Yep. Ndio.
Ushaona? Sasa inakuwa kila mmoja anakuwa yani ana uoga fulani, especially kwa wale watu ambao wako na ideas. Unajua katika biashara hata ukizaa mtoto huwezi kuati siku hiyo hiyo akasimama akaanza kutembea.
Sawa sawa.
Lazima uwe start from scratch, ukubali zile changamoto na uwe na subra. Unajua katika biashara ni subra, na kitu nyingine ni bidii yako, na mwisho mwachie Mwenyezi Mungu atie baraka zake.
Ndio. Sawa sawa.
Unajua unaweza ukawa huna bidii, unategemea Mwenyezi Mungu
Umetulia tu nyumbani, kitu ambacho hakiwezekani.
umetulia tu, ushaona? Wewe unataka upate faida hapo kwa hapo, unataka matunda uyaone hapo kwa hapo, ni ngumu. Utapata wafanyabiashara wengi wakubwa wakubwa, ukiangalia background zao ni watu pengine hawakusoma hivyo, hawakusoma na wameanza.
Sawa sawa.
Hata utashangaa, utaona wameanza chini kabisa, utaona wameanza chini ambapo sahii ukimwangalia ni za multi-billionaire, pengine ni matajiri ama ni wafanyabiashara wakubwa duniani, ushaona?
Wakubwa. Sawa sawa.
So you have to start from there, from somewhere. Na kwa advice yangu, usiwe muoga.
Ndio.
We fanya utafiti wako, fanya research yako kwa ile biashara, lakini uoga usiwe nao, kisha ujaribu. Kila kitu ni kujaribu.
Upate kuchukua risk.
Yeah.
Usiogope kupoteza.
Because life is a risk anyway.
Ndio.
Maisha ni biashara ni risk, kwa sababu utafanya hujui kesho itakuwa vipi.
Kweli.
Yeah? Pengine Mungu amekupangia utafanikiwa, na kama amekupangia ukufanikiwa pia sio mwisho wa maisha. Jaribu. Tumefanya mimi ki experience yangu ndugu yangu, nimefanya biashara nyingi, yani buy and sell nyingi sana, ushaona, nimejaribu kila aina ya biashara.
Lakini hii
Hii ndio sahii ndio the last one ambao tumekaa na imetupeleka mbele.
sawa. Umesema umeanza nayo 2008. Hebu izungumzie kutoka 2008 mpaka leo 2022. Ukitazama ni miaka 14 hiyo. Umeionaje? Yaani imeimprove? Na kama imeimprove kuanzia sasa hivi unaitazamaje katika miaka 5 ijayo?
Okay, ile kuajua jambo lolote kwanza is a learning process.
Yeah.
Yeah? Ni pengine miaka 3, 4, 5 ya kwanza unajiestablish. Unajiestablish we mwenyewe kujiestablish, unajaribu, unafanya makosa ambayo umefanyia kusudi ama umeyafanya kulingana hukujua, ndo hapo ndo nafasi ya kurekebisha Na kulingana na advice ambayo kuna mzee wangu mmoja alinisaidia sana, yeye ndo alinifungua macho kwa mambo ya biashara.
Ukujua sasa.
Kama unamjua, unaitwa Sharif Abbas.
Naam.
Yule mzee naweza siwezi kumsahau.
Mashallah.
Yule ndo mzee ambaye alinifungua macho.
Okay.
Ushaona? Ndo aliyenifanya mimi nikaacha kazi yangu ya kuajiriwa alipokuwa anauza soft drinks pale, akanifanya mpaka mimi mwenyewe pia, lete container yako tuuze pamoja, tukawa tunafanya.
Sasa so ndio.
Sasa ndo akanambia, give it 10 years to establish yourself.
Sio uanze leo kesho upate faida.
No, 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 no. Kesho upate faida.
10 years
10 years max, minimum at least 10 years wewe unajiestablish, sio unapata, lakini unajijenga vizuri, na kujiestablish ni mentally,
minimum. Okay.
sio kifinancially. Unajiestablish mentally, uwe na more experience ama ujuzi ama upate mawazo kwa kila aina. Manake ukifanya biashara utapambana na kila aina ya watu.
Ndio.
Pengine unabeba biashara yako, mtu utamwona mtu anakuletea, hata kama safari moja kuna mtu alileta magazeti, newspapers, anapeleka Afrika kutoka hapa, used newspaper anajaza kwa container.
Kutoka hapa.
So
Na labda alikueleza za nini ama
no, anaita anauza. Sasa wajua, kwa mtu utashangaa, mbona huyu anapeleka magazeti?
ndio
Lakini ni biashara yake, ni line yake, ashafanya visibility study zake, ashafanya research, ashajua kwa nini hawezi kuwa ati ana waste pesa yake ama ana waste time yake, ushaona.
research zake ya sasa.
So pia pale ile ni njia moja ya kusoma, ni kwa usidharau biashara ya mtu.
Okay. Ya mtu sasa.
Ukimwona mtu anafanya, learn from there, ushaona. Mwingine utakuja anapeleka mainjini za gari, mwingine analeta kila chakula, kila mtu na bezi yake.
Kila mtu na mezi yake.
Hasa pale ambapo sisi tupo, kila mtu anakuja anapakia kontena yake, unaona kila aina bidhaa, unashangaa
Okay.
kwa sababu siwezi kuexpect ati mi napeleka furniture then kila mtu atakuwa analeta furniture. Kumbe kila mtu ako na idea zake ya biashara, ushaona.
Sasa.
So ni kwanza ni ile experience hiyo muda kuanzia 2008 mpaka sahii, kwa miaka 10 ama 8 mpaka 10, ilikuwa ni kusoma na kupata experience na kujiestablish, ndio tukawa tuko katika position ambayo we don't panic, ushaona, tuko stable na tunaendelea vizuri inshallah.
Okay. Ndio. In 5 years time labda unafikiria mtakuwa wapi? Umesema ulikuwa una plani za kuongeza branches, maybe unafikiria Europe utakuwa na branch yako.
Yeah, tuko na mikakati ambayo huwa tunapanga, tunazungumza na wenzangu ambao tunafanya sote biashara. We want to get somewhere.
Okay.
Inshallah tuko na plan ya kuwa na transport yetu wenyewe ambayo itakuwa tukichukua container zetu wenyewe, ushaona.
Inshallah.
So very soon inshallah.
Inshallah. Tuko Leicester. Branch kubwa iko Leicester. Labda jumuiya unahisi ina benefit na services zako na wewe una benefit na jumuiya yetu?
Well, lazima niwashukuru wale ambao tunafanya nao biashara, wateja wetu ambao wetu wa Leicester ni watu ambao wamekuwa na sisi, na I hope ziko ile mkwaruzano za kibiashara, lakini we are happy, ushaona, they are happy, we are happy, na tunaendelea vizuri.
Ndio. Ndio.
The atmosphere ambayo iko pale kazini kwetu ni mzuri, kwa kila mmoja anakuja anafurahika pale akiweko pale, na nitapendelea siku moja muje pale vile unaona wanavyofanya kazi, then unaweza ukajudge vile environment iko pale ilivyo, ushaona.
Ilivyo sasa. Ndio.
Unajua unaweza kuja pale mara ukaona watu wamekasirika kasirika ama wanaongeleana, lakini alhamdulillah the environment iko mzuri, tuko kila mmoja anafurahia ile service ambayo tunawapeana, na wao pia sisi tunawashukuru. Bila wao Hatuwezi kuwa tumefika pale ambapo tumefika.
Shukran. Neno lako la mwisho labda kwa watazamaji wetu kuhusu chochote ambacho wewe unataka kuwaahidi.
Kwanza nataka hii channel yetu ifanye imarike vizuri na iwe active sana, na ningelipendelea wenye biashara ama organizations zozote wajaribu kuwa contact na kupanga mikakati kuja mahali kama hapa.
Naam. Okay.
Ndio njia moja ya kuji advertise, ushaona.
Sawa sawa.
Bila hivyo inakuwa ngumu. Community yetu ni kubwa katika hapa UK na pia Europe, ushaona.
Ndio.
So na ikiwa mtu anataka service zetu anaweza kutupata kwa njia ya mtandao ya Facebook, social media mean, tuko kwenye Instagram na Facebook na website yetu, tunaweza tukawatumia na anytime wakawasiliana na sisi.
Shukran. Asante sana bwana.
Shukran bwana.
Okay. Bwana, wapenzi watazamaji, huyo alikuwa ni Brother Famau Naj ambaye kama alivyoeleza shughuli zake mnazisikia. Swala la ujasiriamali linataka moyo wa kujitolea, moyo uwe na subra. Usifikiri ukianzisha leo kesho unapata faida. Imemchukua miaka 14 mpaka kuanza kusimama, na sasa hivi anatazama katika miaka 5 ijayo awe na branch within the Europe. Kwa hiyo sisi UK Swahili Channel tunampa pongezi kubwa sana, na vile vile kama alivyoeleza kuwa watu wote wanajumuiya, ambaye mtu ana chochote basi platform ya UK Swahili Channel ipo kwa kila mtu. Naitwa Omar Hussein, kipindi ni Mjasiriamali. Usisahau kusubscribe, comment, kushare video zetu na vile vile kengele ili upate notification za video zetu. Kwa leo hatuna la ziada, tuonane next time.
Shukran.
Shukran.